Mwaka huu 2024, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, ameamuru tena mwenge huu wa uhuru na bendera ya Tanzania upelekwe tena juu ya mlima wa Kilimanjaro baada ya kuhitimisha mbio zake kwa siku 195 katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuupeleka mwenge wetu wa uhuru kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro inatokana na mbio zenyewe za mwaka huu kutimiza miaka 60 tangu zilipoasisiwa mwaka 1964. Lakini pamoja na hilo pia muungano wetu umetimiza miaka 60 mwaka huu, na mapinduzi takatifu ya Zanzibar nayo pia umetimiza miaka 60 mwaka huu. Ndugu wananchi, mwaka huu pamoja na kumbukumbu hizo tunamkumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa sasa ni miaka 25 tangu aage dunia, na kwamba sisi tumebaki tuko salama, imara na tuendelea kuishi katika maono yake haya. Aidha, nataka kutumia jukwaa hili kuieleza dunia juu ya changamoto kubwa ya athari za tabia nchi, athari ya mabadiliko ya tabia nchi na athari nyinginezo nyingi zinazotukabili katika ulimwengu leo. Ndugu wananchi, Tanzania inaupeleka mwenge wa uhuru juu ya mlima Kilimanjaro ili kuitangazia dunia kuwa muungano wetu ni imara baada ya miaka 60 na kwamba tunaendelea kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar baada ya miaka 60 pia. Kwa kutumia falsafa hii ya mwenge wa uhuru na mlima Kilimanjaro, sasa twende tukaitangazia Afrika na ulimwengu wote kuwa kwa sasa uharibifu wa mazingira na mabadiliko hasi ya tabia nchi, nchi kuwa ni jangwa la dunia, na kwamba tunahitaji kufanya kazi ya ziada katika uhifadhi wa mazingira, kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi kwa ustawi wa viumbe hai na kuifanya dunia kuendelea kuwa sehemu salama ya kuishi. Kwa upelekaji wa mwenge huu pia nchi yetu inaendelea kuenzi falsafa iliyoasisiwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuendelea kutangaza utalii, na kupitia mwenge huu wa uhuru ukautangaze mlima wetu na ukawe kivutio cha utalii duniani. Mheshimiwa Rais alilifanya hili kwa vitendo kupitia Royal Tour, kwani dunia yote kuanzia jana imefahamu kwamba sasa mwenge wa uhuru unakwenda kupelekwa katika mlima wa Kilimanjaro, na jambo hilo linafanywa na vijana shupavu wa Kitanzania, na sisi tunazidi kuombea Mungu. Nawatakia heri wakimbizaji wote wa mwenge wakiongozwa na Luteni Kanali Khalid. Kikosi hiki maalum cha makamanda wote wanaounda kikosi hiki cha watu 21, safari njema wanapoenda, na ninawatakia heri warudi salama pia. Nimuombe Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, awaongoze safari yenu, safari ya kihistoria na ya kizalendo, na inshallah mtafika salama. Sisi tunaendelea kuombea dua na kuendelea kuwapa ushirikiano na msaada wote utakaohitajika ili kufanikisha.